Naam, hujambo mpendwa mtazamaji wa Global TV Online. Wakati mwingine mzuri unapokaribisha katika uchambuzi. Jina langu naitwa Aziz Hashim na studioni kama kawaida niko na mchambuzi wetu Elvan Istambuli. Mada tutakayojadili leo ni kuhusu tukio la mwalimu wa shule ya msingi St Florence kudaiwa kuwafanyia udhalilishaji wa kingono watoto wanne wa darasa la saba. Stambuli, kuanzia jana zimekuwa zikivuma habari katika mitandao ya kijamii zikimuhusisha mwalimu Ayubu Mlugu wa shule hiyo ya St Florence kudaiwa kuwafanyia ukatili wa kingono mabinti wanne wa darasa la saba, na hivi tunavyozungumza mwalimu huyu hafahamiki yuko wapi mpaka sasa hivi. Unazungumziaje tukio hili?
Tukio hili ni tukio la kushtua, ni tukio la kushtua kwa sababu limetokea juzi, limeanza kuvuma juzi, mimi nilianza kulisikia juzi na tukatuma wachunguzi wetu sisi juzi na jana hasa ndio limeibuliwa polisi, lakini tukio baya ambalo kwa kusema kweli linahuzunisha. Kwa hiyo kwa sababu ni tuhuma, mimi naomba tu tuliachie kwanza jeshi la polisi ifanye uchunguzi wake ili kubaini ukweli wa tukio hili ambalo limesononesha kwa kusema kweli wanajamii wa Kitanzania.
Tunategemea kwamba walimu wawe walezi, lakini mwalimu wa namna hii anapofanya tukio la namna hii, kwa mfano ikitokea amepatikana na imethibitika kisheria kwamba kweli amefanya kosa hili, atakumbana na adhabu gani kisheria?
Udhalilishaji wa kingono kwa wanafunzi au watoto kwa ujumla umegawanyika, adhabu zake zimegawanyika sehemu hizi mbili, kwamba ukimwingilia au ukimnajisi au ukimlawiti mtoto wa miaka kuanzia 0 mpaka 9, adhabu yake huwa ni kifungo cha maisha. Na ukimfanyia vitendo hivyo mtoto wa kuanzia miaka 10 mpaka 18 unafungwa miaka 30 mahakama ikithibitisha. Na kwa tukio kama hili ambalo anadaiwa kufanya huyu mwalimu, ikithibitika mahakamani, basi kwamba wote wale wanne wanaodaiwa kufanyiwa hivyo wamefanyiwa kweli, basi adhabu yake huwa ni kila mtoto pale atakuwa anachukua miaka 30. Kwa hiyo kwa watoto wanne unafanya hesabu tu hapo, 30 mara 4 unapata miaka ambayo ataweza kuitumikia. Kwa hiyo ni imewekwa hivi au imewekwa adhabu hizi kali kutokana na kitendo chenyewe ni kibaya na kinamwathiri mtoto, sio kwa siku ile tu, naweza nikasema ni maisha yake yote.
Aha, sasa ni tukio ambalo kwa hakika limewacha watu midomo wazi, kwa sababu hawa watu wanne kama ulivyoeleza kidogo hapo ni kwamba ni ambao mpaka sasa hivi taarifa zinaonyesha hivyo, lakini kunawezekana baada ya polisi kufanya kazi zao wakabainika watoto wengine wengi zaidi. Stambuli, matukio haya ya watoto kudhalilishwa yanaonekana kuzidi kushika kasi siku hizi, na si watoto wa kike tu, watoto wa kiume kumekuwa na matukio mengi tu ya watoto wa kiume kulawitiwa, watoto wa kike ndio kama hivyo. Unafikiri nini kifanyike sasa kuzuia wimbi hili ambalo kwa hakika linaathiri maisha baadaye ya hawa watoto?
Kwa kweli jambo la kufanya ambalo ningeweza nikashauri ni wazazi kuwa karibu zaidi na watoto wao. Wazazi wajue watoto wao marafiki zao ni nani, na wajue wakiwa kwenye shule huko maendeleo yao au uhusiano wao pia na walimu wao ukoje. Ni vizuri sana mtoto kuwa karibu naye kwa sababu mtoto akifanyiwa kitendo kama hiki ni rahisi sana kumwambia, kama ni wa kiume basi awe rafiki zaidi na baba yake, na kama ni wa kike awe rafiki zaidi na mama yake, kwa sababu mtoto akifanyiwa vitendo kama hivyo ni rahisi sana kumwambia mzazi wake kuliko kumwambia mtu baki, yani mtu wa nje ambaye sio mwanafamilia. Kwa hiyo ushauri ni kwamba hawa watoto tuwe nao karibu zaidi na tuwe tunawapa mawaidha mazuri au malezi mazuri na ushauri mzuri. Lakini pia walimu pia kwa sababu wanashinda na watoto hawa, wawe pia, kwa sababu wale mtoto akiwa akibadilika mwenendo tu darasani anaweza kujua huyu mtoto ana tatizo fulani. Wawe rahisi sana kwao kumpeleleza yule mtoto, na wakiona wanashindwa basi wafanye mawasiliano na mzazi ili kujua yule mtoto anakwaziwa na nini mpaka dakika zile au wakati ule anabadilika kimasomo labda.
Mkuu wa wilaya ya Kinondoni Ally Hapi ameingilia kati swala hili na kuagiza vyombo vinavyohusika kuhakikisha vinamsaka mwalimu huyu na kufikishwa mbele ya sheria. Ni matumaini yetu kwamba mkondo wa sheria utachukua nafasi yake ili kudhibiti matukio kama haya. Na mpendwa mtazamaji, mpaka hapo hatuna la ziada. Jina langu naitwa Aziz Hashim, nilikuwa na mchambuzi wetu Elvan Stambuli na kurejesha studio namba 1 kwake Felisa Masai kuweza kuhitimisha Global Habari. Mpaka wakati mwingine, kwa heri.